Tatizo la miharo limekuwa ni kubwa sana hasa kwenye mabanda yetu. Unakutana na miharo ya rangi tofauti tofauti kiasi kwamba muda mwingine inakuchanganya kushindwa kuelewa ni ugonjwa upi ambao kuku wako wameupata. Sasa huwa inakuwa ni vigumu sana kumtibu kuku wako ugonjwa fulani kwa dawa ambayo sio yenyewe. Sasa kwenye hii video ninataka nikupatie dawa ambayo itatibu muharo wa aina yoyote ile bila kujalisha kwamba labda ni typhoid au kipindupindu, pia kuna coccidiosis. Kwa hiyo ni magonjwa fulani ambayo mara nyingi sana kipindi kama hiki ambacho mvua huwa inanyesha ndio magonjwa ambayo tunakuwa tunateseka nayo. Lakini kabla sijakupatia hii tiba ambayo inatibu vizuri miharo kwa ujumla, yani yenyewe inatibu miharo kwa ujumla, haijalishi ni mharo ambao unasababishwa na kitu gani. Sasa ngoja niwaambie kitu, 2025 jipange kivingine kabisa. Unaweza ukapata mafuzo ya ufugaji kupitia kundi letu la WhatsApp kwa shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili na ukabadilisha kabisa huu mwaka bwana. Sisi KingoFarm, wanafamilia wa KingoFarm tumesema kwamba huu mwaka ni mwaka wa faida, ni mwaka ambao tunataka tutengeneze kila mfugaji ambaye yupo kwenye familia ya KingoFarm atengeneze faida kubwa kuwahi kutokea. Kwa hiyo tuna mikakati mizuri kabisa ambayo tuna hakika kila mmoja atatengeneza faida kubwa sana kwenye ufugaji. Wapo wafugaji ambao wanasema mimi bado ninajipanga, nikipata pesa nitajiunga. Nikwambie tu labda unachelewa, unakosa vitu vingi sana kwenye kundi letu. Jiunge na hili kundi, lakini pia unaweza ukapata vitabu vyetu vyote viwili cha safari ya ufugaji, lakini pia tunacho kitabu cha tiba za asili. Hivi ni vitabu vizuri sana, na kwa ufupi tu ni kwamba jamani, kuwa mwanafamilia wa KingoFarm lazima uwe na vitu hivi vyote viwili, uwe na hivi vitabu viwili, pia uwe kwenye kundi. Yaani ukiwa na shilingi 25,000 basi utakuwepo kwenye kundi, lakini pia utakuwa na hivi vitabu viwili. Hii ndio italeta chachu, italeta mabadiliko makubwa sana kwako wewe kama utakuwa na hivi vitu. Kwa hiyo kama una shilingi 25,000 unapata hii package yote, utapata kitabu, utapata kujiunga kwenye kundi. Kwa hiyo ni muhimu sana hivi vitu kwa mfugaji yeyote yule jamani. Hivi vitabu vipo kwa njia ya soft copy. Vitabu vinasaidia sana jamani, yani kama kweli KingoFarm hata tiba ambazo unaziona hapa YouTube hujawahi jaribu, basi wewe hujui jinsi ambavyo KingoFarm vitu vyetu vinafanya kazi. Tiba zetu zinafanya sana kazi. Wewe jaribu tiba moja kwa kuku wako, utaona wakipona, nadhani utatutafuta kwa haraka zaidi. Tupigie kwenye hiyo namba. Kama una swali lolote unaweza ukauliza hapo kwenye comment. Na kabla sijaenda kwenye hii tiba, ngoja nikukumbushe baadhi ya miharo michache. Ukiona muharo mweupe, yani upo kama maziwa, nadhani mnaona hiyo picha. Unaweza ukawa huo uwaga hauji wenyewe tu, kidogo unaweza ukachanganyikana na kama kinyesi cha kawaida au rangi fulani kama hivyo ambavyo unaona hapo kwenye hiyo picha, basi ujue hiyo ni typhoid. Lakini kuna huu muharo mweupe, mweupe kama chokaa, yani inakuwa kama vile chokaa fulani hivi, nadhani unaona, na unakuja mweupe plain, yani hivi. Hii hapa, hii mara nyingi kinakuwaga ni kipindupindu cha kuku. Na ukiona muharo huu hapa, huu muharo ni kama yellow fulani hivi, afu ina ukijani uliokomaa. Hiki ni kideli. Mara nyingi kinakuwaga ni kideli na waga kinaongozana na dalili nyingi tu kama kuku kusinzia, kuku kushusha mabawa, kama kuku fulani ambaye amechoka, kuku kupiga kama mruzi hivi. Hizo ni dalili za kideli, basi ujue kabisa kuku wako anacho hicho kideli. Kwa hiyo kuna vinyesi vya aina nyingi sana. Kuna mingine miharo kama hii, unaona kama hiki ni kinyesi rangi ya yellow. Kuna muda mwingine unakuta kuku wakiwa umewabadilishia tu chakula, unakutana labda na kinyesi kama hiki hapa. Sasa hiki kinaweza ikaja kina povu kama hicho hapo, huo ni ugonjwa. Kingine kinakuja hakina povu na unaweza ukawa sio ugonjwa. Kwa hiyo kuna elimu pana sana kuhusiana na miharo ya kuku na kutambua huu muharo ni wa labda wa ugonjwa fulani. Sasa tatizo linapokuja ni kwamba mara nyingi sana huwaga ninaongea hapa kwamba ukiwa unamtibia kuku ugonjwa ambao sio wenyewe, mara nyingi sana unapoteza muda, la sivyo kama yale magonjwa yanaendana. Kwa mfano ukizungumzia typhoid, Ugonjwa wa typhoid kwa kuku afu ukazungumzia labda na kipindupindu. Haya ni magonjwa mawili tofauti na yana dalili zake tofauti, hata miharo yake ni tofauti, nadhani umeona hapo. Lakini bahati nzuri ni kwamba yote yanatibika na dawa moja, zile dawa ambazo zina asili ya sulfa, zote zinatibu hii. Kwa hiyo unaweza labda ukawa umeangalia vibaya, umejua hii ni typhoid, kumbe ni kipindupindu, na ukatibu kuku wako akapona safi kabisa. Nani anajua kama ulikosea kutaja ugonjwa? Kwa hiyo ni hivyo. Sasa hapa kuondoa utata wote huo, uanze kuhangaika kujua kwamba huu ni ugonjwa wa aina gani, na kuletea tiba ambayo ukiwapa tu kuku wako kama wametoa muharo wote ule ambao umeiona hapo nyuma, basi kuku wako moja kwa moja wanafanya nini? Wanapona. Kuna kitu nitakwambia mwishoni kabisa mwa hii video, kwa hiyo endelea kusikiliza, ambacho unahitaji kuwa makini sana. Sasa tiba yetu ya leo hii utatumia mkaa huu wa kawaida huu wa jikoni, nadhani unauona hapo kama huo mkaa wetu ambao tumeuandaa. Huu mkaa utautwanga vizuri kabisa, huenda kwenye kinu au utaublend. Kuna wengine wanafanya hivi, wanatwanga kama hivi kwenye kinu kawaida, kama hivi ambavyo unaona hapo, unatwangwa. Ukifika level kama hii hapa, hii level unayoiona, wanapeleka kwenye jagi la kubrendi, wanaibrendi vizuri kabisa. Huu mchanganyo wake wanapata mkaa fulani ambao ni mlaini sana, yani ni mlaini kiasi kwamba ukichanganyia kwenye mchanganyo wako no doubt. So, unaona kwa mfano huo mkaa ulivyo vizuri. Kwa hiyo sasa ukipata huu mchanganyo wa mkaa utakwenda pia kutafuta aloe vera. Utatafuta aloe vera majani yako kama matatu hivi. Hii aloe vera na yenyewe utafanya nini? Utaiblend vizuri kabisa. Usichanganye na maji ili uweze kupata ile juisi yenyewe nzito kabisa. Kwa hiyo utakachokifanya, utachukua majani, wastani wa majani kama matatu hivi. Basi huu mchanganyo wetu sasa utakachokifanya, utachukua vijiko vitatu vya mkaa, vijiko vitatu vya mkaa utaweka kwenye ile juisi yako ya ulio blend juisi ya aloe vera. Kisha utachanganya kwenye maji lita 10. Utachanganya kwenye maji lita 10. Sasa kiufupi ni kwamba ni majani matatu ya aloe vera na vijiko viwili vya unga wa mkaa ambao upo vizuri kabisa, na kisha ni poda poda kweli. Utachanganyia kwenye maji lita 10. Usizidishe mkaa. Ukizidisha mkaa bwana, mkaa unaua. Nadhani kuna video ipo hapo nilizungumzia madhara ya mkaa. Mkaa kama utazidisha, kuku wako watakufa, na ukiwachinja ndani utakuta miongo imevimba. Kwa hiyo hayo ni madhara kama utazidisha mkaa. Nimesema ni vijiko vitatu, weka vijiko vitatu, weka na huo mchanganyo wa aloe vera. Utawapa ndani ya siku tatu. Ndani ya siku tatu bwana, watakwenda kukausha vizuri kabisa ile mihalo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo utakuta kuku wako watapona vizuri kabisa. Sasa hapo chini kwenye comment niambie wewe una changamoto gani? Yaani una changamoto gani kwenye ufugaji, ili nikutengenezee video ambayo inahusiana na hiyo changamoto ambayo unayo. Kwa hiyo nitatengeneza video ili wiki bwana, natoa ni wiki la ofa, nitatengeneza video kutokana na changamoto.